Majina ni Lucy Murungi. Lucy Murungi is from Mount Kenya, Mount Kenya East, na ako na maono ya kuwa Women Rep Meru County 2027. Nitaanza na kuongea maneno ya my county. Juzi, the day before yesterday, Wameru walikuwa State House na tuliona walikuja kwa wingi, lakini baadaye kulikuwa ni kama kulikuwa na shame. This is whereby tunauliza, kwani hii meeting haikuwa organized vizuri? Hatutaki aibu Meru County. Kuna MPs wanadanganya rais, wako na yeye kule, lakini kwa ground mambo ni tofauti. Meru tunasema ni two term, lakini viongozi wa opposition wakienda kule mambo inageuka. Ile shame tuliona pale State House, tungetaka kujua ni akina nani walichangia. Vile vile nitaongea mambo ya miraa. Nilisikia president akisema kuna market Djibouti. Mr. Rais, nataka nikuambie hivi. Getting a miraa market is not the problem. The problem is kuna macartel wengine ni hao hao viongozi wa Meru County Igembe wameteka market ya miraa. Saa hii mwenye anaumia ni mkulima, si eti soko ya Somalia iko sawa. The problem is ni wale watu wameteka miraa that mkulima ananunuliwa bei duni, lakini wao wana benefit. So ukijaribu kusolve hii problem ya miraa, uangalie mkulima atabenefit aje, au that the farmer atapata bei mzuri kwa hii zao. Nitaongea mambo ya security. Mimi ni supporter mkubwa wa President Rais Samoei Ruto na Kithure Kindiki, lakini yale mambo tumeona Mandera hatuwezi nyamaza. Nje, Mr. President, tumeona kuna watu wameingia Mandera, au ni wageni wa nani? We would like you to come out and clarify, au watu wako hapa nchini kivipi? Kwa sababu in case that Mandera inaweza vamiwa ama uvamizi ukuwe any county kwa hii nchi, haitakuwa ni mtu wa one term or two term, itakuwa ni kila mwananchi ataathirika. So mi kama supporter wa rais, I would like humbly request president to come out and address hii matter ya hao watu wameingia Mandera. Tumeona wamechukua one primary school wameiturn is like sijui wanatrain hapo ama ni nini. Kama umelease part of Mandera County, come out and speak kwa wananchi wa Kenya wajue ukweli, hao watu wamealikwa na nani na wako hapa nchini kivipi. Sometime mimi napiganga Gachagua, but this time round na agree na yeye. Nauliza, Gachagua aliongea hii kitu na imekuja kuwa true. Hao watu wako hapa nchini kivipi? Tume experience maneno ya terrorism hapa nchini Kenya mara mingi sana. Sasa this time round tunataka kujua, President of Kenya, do you know about these people? Nilishtuka sana kwa sababu Deputy President last month alikuwa Mandera. I don't know if you knew about this group. Eh? Lakini niliona wakati alianza kuaddress watu, kila mtu kwa jukwaa alitolewa. It means kulikuwa na signs za insecurity. Please, Mr. President, come out and address hii matter ya hao watu wameinvade Mandera. Thank you very much. Inaingia na mambo ya corruption. Tuliona president alisema kuna corrupt leaders in this country. The reason why there are a lot of jobless youth in this country, yani kuna wanayouth wengi hawana job, ni sababu ya corruption. Kwa sababu issue ya corruption hatuwezi ichukulia lightly. Kiongozi yeyote, awe ako upande wa rais, awe ako opposition, atakamatwa na corruption, lazima abebe msalaba wake yeye mwenyewe. Eh? Lazima abebe, nasikia kuna motion eti they want to impeach the governor of Nairobi, Sakaja. Mimi sitamtetea Sakaja, lakini tabia zake na madai yale yamewekwa pale kuhusu yeye ndio itamtetea. Another thing, nirudi tu kule kwetu Meru County. Kuna viongozi wako na tabia ya kudhalilisha viongozi wamama. Inakuwa that anytime a lady anakuwa kwa uongozi anapigwa right, left and center. Kulikuwa na ex-governor of Meru County, Honorable Kawira Mwangaza. She was impeached.
Lakini it's a shame wherever these MPs of Meru County they go in a gathering, wanaenda kwa mkutano yeyote, lazima wamtaje huyu mama, wamtukane na waharibu jina lake. Je, mlimtoa kwa kiti? Why do you insult her? Why do you humiliate this lady wherever you go? Hatutakubali hivyo that mzee mkubwa ako na wasichana, ako na bibi, ako na masista. Every time mnatukana Gavana Kawira Mwangaza. Kama mlimtoa kwa kiti, tafadhali mumpe heshima zile anastahili. Thank you very much.